Naam, leo tunashukuru tumekuwa na siku nzuri, tumepata elimu nzuri kutoka kwa wenzetu wa TRA, Mamlaka ya Mapato Tanzania, ikitoa kwetu wajumbe wa kamati ya usalama wa wilaya. Kama wilaya ya Bukoba tuna eneo zuri la kibiashara na tuna wafanyabiashara wengi katika eneo letu. Sasa elimu hii ya leo ilikuwa ni muhimu sana kuipata ili kuweza kuiangalia vizuri biashara katika eneo letu. Swala kubwa la biashara katika eneo letu ni ukusanyaji wa mapato. Mapato haya yanamsaidia sana Mheshimiwa Rais katika upangaji wa maendeleo ya kila siku. Miradi mingi inatekelezwa wananchi bila kuchangishwa fedha kama ambavyo ilikuwa ikifanyika zamani. Sasa ili kuyaweza kuyafanya yote haya ni kwamba kodi ikusanywe. Na Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza kwamba kodi ikusanywe kwa amani bila vurugu yoyote. Sasa ili kufanya ili jambo liendelee kuwa na amani, manake wananchi wote wapate elimu. Sasa katika kupata elimu wananchi, manake ni kuelimishwa katika maeneo hayo. Sasa ili kuelimisha, mwelimishaji huo umepata elimu pia. Tunashukuru leo TRA wametupatia elimu nzuri, tumeuliza maswali mbalimbali, inatusaidia sasa kwenda kuzisimamia vizuri kodi zipatikane vizuri. Kwa mfano, iko haki ya mwananchi kupata risiti anapohudumiwa. Wananchi wamekuwa wakiacha hizo risiti. Sasa kuto kudai risiti, wakati mwingine risiti hata hiyo haitolewi. Sasa kuto kutoa risiti manake serikali inakosa mapato. Kifaa kinauzwa 50,000 na mtu anatoa keshi 50,000, anapewa kifaa chake anaondoka. Bila kutolewa ile risiti, manake ile hela ambayo ingekuwa imekatwa kwenye kodi haikatwi. Kwa hiyo tutawaelimisha wananchi kwamba fedha unaoitoa ni ile ile thamani ya kitu ambacho unakipata. Kwa hiyo usipodai risiti, manake ile hela serikali hujaisaidia lolote. Kwa hiyo manake serikali itakwama kutekeleza mipango yake kwa sababu haipati kodi mbalimbali ambazo zingesaidia ili iweze kujiendesha. Hasa tunaendelea kuelimisha wananchi wadai kodi ili wadai risiti ili kodi moja kwa moja itakuwa imekatwa na serikali iendelee kuendelea vizuri. Na mimi niendelee kutoa wito kwa wananchi wangu wa wilaya ya Bukoba. Swala hili litahitaji uelewa wa namna hiyo, tutaendelea kuelimisha na pale tunapoendelea kuelimisha na wakaelewa vizuri, tuendelee kulizingatia vizuri. Tudai risiti tunapopata huduma, na wanaolipa kodi mbalimbali tuendelee kulipa kodi, kodi za leseni, kodi za majumba ya biashara, vitu vyote tulipe kodi. Vyombo vya moto vyote vina kodi zake za kisheria, pia tulipe hizo kodi ili serikali iweze kupata kodi na kuendelea kuendeleza maendeleo ya kila siku. Mheshimiwa Rais aendelee kusimama imara kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Kwa jina naitwa Estomi Mosi, ni meneja msaidizi wa mkoa TRA Kagera. Leo tumekuwa na mafunzo na kamati ya usalama ya wilaya ya Bukoba, na lengo lilikuwa ni kuelimishana, kujulishana habari mbalimbali za kodi, kwa sababu ukizingatia kwamba mkuu wa wilaya ndo mwenyekiti wa kamati ya ushauri wa kodi, ni vizuri na kamati yake wakajua nini maana ya kodi na aina za kodi zilizopo, ili sasa hata tunapohamasisha masuala ya kodi mtaani wawe wanaelewa nini kinachoendelea. Na katika kikubwa tulichoelezana pamoja na aina za kodi na jinsi zinavyotozwa, tumejikita zaidi katika utoaji wa risiti, na hii ni ili kuwahamasisha kuanzia kwenye kamati ya usalama swala zima la kudai risiti pale wanapofanya manunuzi ya huduma na bidhaa. Ni kweli kama TRA Kagera na hususan wilaya ya Bukoba tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana na mkuu wa wilaya ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ushauri wa kodi. Amekuwa akishirikiana na sisi sana katika kuhamasisha utoaji wa risiti. Kwa hiyo leo tumekutana na kamati ya usalama ili tuendeleze elimu ile ile, ili sasa kwa kuanzia kwenye hii kamati na jamii nzima ya Bukoba tutahakikisha kwamba risiti zinatolewa kwa usahihi. Ninachowaambia wananchi, kwanza nitoe wito kwamba kulipa kodi ni kitendo cha uzalendo, na kila mwananchi kwa nafasi yake, hata kama sio mfanyabiashara, ni mlipa kodi, na analipa kodi kwa njia ile pale anapodai risiti, maanake kuna sehemu ya kodi ambayo inapatikana kwenye yale manunuzi anayofanya aidha ya bidhaa au ya huduma. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi kwamba tuhamasishane wote kuanzia kwenye level ya familia, kila mtu anaponunua hakikishe amedai risiti, na kwa kudai risiti hiyo ndio kodi itapatikana kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.